Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Guys, kuna huyu mwana dada ama tuseme ni mama cause ni mtu mzima kidogo. Kuna huyu mama mwenye anaitwa Hadia, anatokea sehemu za Malindi. Broker wake ni Munira na ofisi iliyomsafirisha inaitwa Al Suedi International Recruitment, something like that. Nitaweka t-shirt yake hapo ndo mtaona vizuri, pengine mimi ndo kizungu kimenipita. Na msiniulize kizungu kilinipita nikiwa wapi, we tajibizana. Guys, huyu mwanadada alisafiri na alimaliza contract yake, but boss wake akamwambia kwamba ongezea, nitakukatia tiketi mwezi wa 12, kwa sababu ule mama alikuwa bado ako na shida na pesa, akaamua kuongeza. Lakini saa hii imekuwa ni mateso, imekuwa ni manyanyaso, imefikia mahali mpaka anamwambia kwamba utarudi Kenya ukiwa maiti. Mimi sitakukatia tiketi, nitaleta mfanyikazi mpya na wewe nitahakikisha umerudi kwenu ukiwa maiti. Guys, hii kitu nimeshinda nikiwaambia kwamba wakati unaongeza contract, make sure pande zote mbili zinafahamu, kwa sababu hawa watu ukiwa unamaliza contract yako huwa wanakuanga na maneno matamu sana, yaani maneno matamu hata kushinda yale ya yule mwanaume mwenye anakutongoza ili akuingishe box. Haya huwa ni zaidi. Sasa wakati wewe utakapokubaliana na yeye kuongeza contract yako kinyume cha sheria, guys, ndo hii inatokea. Huyu mwanadada mahali kwenye yuko ni mbali na then ni msituni. Sasa tabia zao ni kumutuma usiku usiku, mahali kwenye anaenda ni 2 hours na mguu guys. Tena akirudi kumfungulia mlango hawataki kumfungulia mlango. Huyu mama amelia, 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 inahuzunisha kwa kweli. Munira, najua huyu dada amemaliza contract yake, na sheria ya msichana akimaliza contract, wewe agent huwa haumjui, but huyu dada still hajaregeshwa Kenya. Sijajua kama muliongea nini na bosi wake, pengine mulikuwa na communication before aongeze, ama ofisi ilikuwa na communication na huyu tajiri before aongeze, sijui. But huyu dada ameambiwa hawezi akarudi Kenya mpaka arudi Kenya akiwa maiti. Na huyu ni mama mwenye ako na watoto. Ni mama mwenye ako na watoto, ni mama mwenye ni mtu mzima. Ofisi yake ndo hiyo niliyoitaja guys. Mimi hushinda nikiwalalamikia ndugu zangu, mimi hushinda nikiwalilia. Hawa watu hubadilika. Mimi niliwaambia Mwarabu huwa ni mambo mawili: uongeze contract, akutese, akuue, ama awe mzuri na wewe akukatie tiketi. But wengi hubadilika guys, wengi wao hubadilika sana, hubadilika. Sasa huyu dada ameambiwa hawezi toka katika nchi ya Saudi Arabia, na akitoka hii Saudi Arabia labda akuwe ni maiti. Guys, huyu dada amelia, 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 amelia akiomba usaidizi. Hiyo agent Munira, nimeambiwa we ni wa Malindi mama. Mimi sijaambiwa specific cause mwenye ameniambia, of course mimi nikileta habari yote mimi siwezi taja mwenye ananiletea hizo habari. But information imenifikia kwamba wewe ni broker unatokea Malindi. Sijajua ni Malindi gani specific, but unatokea Malindi. Please, ninakuomba. Na huyu mama ni wa Malindi. Picha ya huyu mama nitaiweka hapo, kila mtu aweze kuiona, kila mtu aweze kuifahamu. Huyu mama anateseka, anapigwa, ananyanyaswa na ameambiwa kwamba hawezi. Imefikia mahali mpaka wanamulazimisha. Oh my God. Imagine katika ile nyumba kuna mtoto mwenye huwa hayuko sawa.
Sasa yule mwenda wazimu, huyo mama ndo analala naye kwa chumba kimoja, anampiga, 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 na kila akijaribu kulalamika anaambiwa haurudi Kenya mpaka urudi ukiwa maiti. Sasa bosi wake anasema ataleta mfanyikazi mwingine, analeta mfanyi na already asha process kuleta mfanyikazi mwingine, but amesema huyu hawezi toka mpaka arudi Kenya akiwa maiti. Kwa hivyo hawezi jua atamuua ama atampeleka wapi, atamtupa. Guys, ninaomba huyu dada aweze kusaidika haraka iwezekanavyo, kwa sababu huyu ni mama mwenye ako na familia yake. Wakati venye bosi alimwambia kwamba aongeze contract, yeye hakujua sheria ni nini, kwa sababu ukimwangalia huyo mama hata elimu yenyewe, kwa sababu hata mwenye ameniambia Matilda, huyu mama hata kujielezea kwenyewe saa zingine inakuwa shida, hawezi kujielezea. Guys, Munira, Munira, Munira na agency yako, please saidieni huyu dada aweze kurudi Kenya kabla hajauawa, kabla hajauawa, kwa sababu hawa watu si wazuri. Wakiimba nitakuwa, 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 hawa watu hubadilika tu maroho zao. Kama wao wenyewe kwa wenyewe tu unawapata wanakatana shingo. Haya, niambie, je wewe? Kama hawa wenyewe tu kuuana si shida, mtu kutoa pistuli kushuti mwingine sio shida. Je wewe? Je wewe mfanyikazi? Kwa hivyo huyu dada ametishiwa kuuawa sana. Alafu sahi the worst thing is wanamtuma mahali usiku, halafu wanakuja wanakataa kumfungulia gate. Wanakataa kabisa kumfungulia gate. Halafu huyu mama angekuwa ni ule mama mwenye basi unajua ni kama sisi ni sawa, but huyu mama kidogo umri wake umeenda. Kwa hivyo hata haya mateso yenye anapitishiwa haelewi afanye nini. Hana njia yenye anaweza kufanya guys, eh? Hana njia yenye anaweza kufanya kwa sababu nimejaribu hata at least niongee na yeye, but simu yake amepokonywa simu na anatumia simu ya bosi, na huyo bosi wake nayo ukimtafuta maswali yenye anakuuliza ama maneno yenye anakwambia, anakwambia kwamba mimi huu msichana siwezi mwachilia arudi Kenya, ni arudi Kenya akiwa maiti. Yeye bosi ukimtumia audio or umpigie, anakwambia hadha shagala ana mafi kali ruhi Kenya, hiye biruhi Kenya, hiye muti ashani shughuli mafi kwa yes, madri ushu mafi kwa yes. Sasa kama tokea tangu akuje pale shughuli ilikuwa kwa yes ama kazi, yani anamaanisha kwamba huyu mfanyikazi siwezi mwachilia aende Kenya, nitamuua kwa sababu kazi yake si nzuri. Sasa kama kazi yake ilikuwa si nzuri na umekaa na yeye hiyo miaka 2 na ukakubaliana na yeye na wewe aongeze, ukakubaliana na yeye aongeze mpaka Disemba, but saa hii unasema kwamba nitamuua kwa sababu kazi yao si nzuri, kazi yake si nzuri. Guys, naomba tushikane, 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 tushikane tuweze kusaidia huyu mama kabla auawe, kwa sababu bosi wake ameapa Mungu na amedinda, amesema hawezi regesha huyu msichana, lazima amregeshe akiwa ni maiti. Guys, isikue kama cha Rehema kilivyokuwa. Bosi wa Rehema aliongea hivyo na at the end of the day Rehema alirudi Kenya akiwa maiti.